Ni kwamba kama kweli walifanya kwa uzembe tu na sio kwa nia mbaya, kama walifanya kwa uzembe tu na sio nia mbaya, nia mbaya inakuja pale ambapo wameshagundua makosa afu wanajaribu kuyaficha. Alafu hawa ni wanafunzi wetu, tunawafundisha uadilifu. Unaingia darasani nyewe walimu na mwalimu mkuu wa shule anaweza kuambia sasa msiseme, maanake mnawafundisha udanganyifu watoto. Ndio maana hawa sioni namna nyingine yoyote kama sio kufukuzwa kazi. Hawa walimu waliohusika wa serikali kufukuzwa kazi, wa shule binafsi wafukuzwe kazi. Sioni adhabu nyingine yoyote zaidi ya hapo. Pengine adhabu nzuri zaidi ingekuwa ni kuwafungilia mbali, kuweka jela.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Jamani, habari za asubuhi. Mtakumbuka tarehe 13 mwezi wa 10 2022 cha mtahiniwa Ibtisam Suleiman Slim, huyu hapa, wa kituo cha mtihani wa shule ya awali na msingi cha Chalinze Modern Islamic, akieleza kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Baada ya kupata taarifa hiyo ya mtahiniwa tuliona kwenye mtandao, serikali kupitia baraza la mitihani ilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuwasiliana kwa haraka na kamati ya uendeshaji mitihani ya mkoa wa Pwani na kuielekeza kufanya uchunguzi kuhusu malalamiko ya mtahiniwa na kuwasilisha taarifa baraza la mitihani. Pili, kufanya uchunguzi wa miandiko ya watahiniwa kwenye skripti zao kwa kuwatumia wataalamu wa maandishi kutoka jeshi la polisi. Uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani imebaini yafuatayo. Mtahiniwa huyu Ibtisam Suleiman Slim alifanya masomo matano mitihani kwa kutumia namba 40, lakini somo la mwisho la sita alifanya kwa kutumia namba 39 kama alivyokuwa amepangwa na kama yeye mwenyewe alivyodai. Kwa hiyo alichosema huyu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Uchunguzi ulibaini vile vile watahiniwa wengine wanne pia walibadilishiwa namba katika somo la sita, ya somo la mwisho kama ifuatavyo. Jasmine Abdalla Mzee alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 41 na somo la sita ambalo lilikuwa la mwisho kwa kutumia namba 40. Joka Abubakar Nasoro alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 42 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 41. Khailat Hamis Muhammad alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 43 na somo la mwisho la sita kwa kutumia namba 42. Haula Hamisi Mruma alifanya mitihani ya masomo matano kwa kutumia namba 39 na somo la sita la mwisho kwa kutumia namba 43. Hizi namba nasoma zile za mwisho kwa sababu naanza na namba ya kituo cha mtihani kwa namba ndefu zaidi. Dosari iliyojitokeza katika namba za watahiniwa ilisababishwa na uzembe wa watumishi wafuatao. Sasa hivi tunasema uzembe, kitu tungependa tujue zaidi sababu ya kufanya makosa makubwa kama hayo ni nini. Kwanza, Mudi Elfas Mndeme ambaye ni mwajiri wa serikali ambaye alikuwa msimamizi wa mkondo, na Vitalis Lucas Kindole ambaye alikuwa msimamizi mkuu, na Amran Bakari Ramadhani mwalimu mkuu wa shule, na Rajab Omar Kijangwa ambaye anaitwa kama mwalimu wa takwimu. Wahusika wote kwa taarifa nilionayo wamekiri makosa yao. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa miandiko Forensic Bureau katika skripti za watahiniwa umebaini pia jumla ya wanafunzi 7 walifanya mitihani yao kwa namba tofauti kama ifuatavyo. Mwandiko wa mtahiniwa mmoja alikuwa anatumia namba 33 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa alikuja kufanya mtihani wa mwisho kwa namba 34. Mwandiko wa mtihani wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 34 katika masomo matano unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye somo la mwisho alitumia namba 33. Mwandiko wa mtahiniwa alikuwa anatumia namba 40 katika masomo matano ya mwanzo unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mtihani kwa kutumia namba 39 katika somo la mwisho. Mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 39 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani wa mwisho kwa kutumia namba 43, na mwandiko wa mtahiniwa alianza mitihani yake mitano kwa namba 41 unafanana mwandiko wa mtahiniwa aliyekuja kufanya mtihani somo la mwisho kwa kutumia namba 40. Mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya mitihani mitano kwa namba 42 katika masomo matano ya mwanzo unafanana na mwandiko wa mtahiniwa ambaye alikuja kufanya somo la mwisho kwa kutumia namba 41, na mwandiko wa mtahiniwa alianza masomo matano kwa kutumia namba 43 unafanana na mwandiko wa mtahiniwa aliyefanya somo la mwisho kwa kutumia namba 42. Kutokana na taarifa ya kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na taarifa ya wataalamu wa miandiko, yani Forensic Bureau, imebainika kuwa jumla ya watahiniwa 7 walibadilishiwa namba za mitihani katika kituo hiki cha shule ya awali cha msingi Chalinze Modern Islamic, na walianza na masomo fulani, baadaye wakabadilishiwa mitihani, wakabadilishiwa namba za mitihani. Kufuatia matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani, imefanya marekebisho ya namba za mitihani za watahiniwa husika ili kila mtahiniwa aweze kutunukiwa matokeo yake halali, kwamba hata kama namba ilikuwa imebadilishwa, lakini kwa sababu tunaweza tukaangalia vile vile miandiko na tumetumia jeshi la polisi, kwa mfano IPSAM namba yako walivyobadilisha, lakini mwandiko wako mbaki vile vile, na wewe ulichosema ni kweli na kimethibitishwa kwamba ni kweli ulibadilishiwa namba. Kwa hiyo sasa utasahishiwa mtihani wako kwa halali kwa namba ambayo ulitakiwa ufanye nayo kwenye mtihani. Kwa matokeo yako yatatoka kama ulifanya mtihani, na kama usingesema pengine ndio hivyo tena, usingekuwa na ujasiri wa kutuambia kwa namna ulivyotumia, tusingejua kilichotokea. Na kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mtihani wa 2016, shule ya awali ya msingi Chalinze Modern Islamic inafungiwa kuwa kituo cha mitihani kwa sasa hivi. Lakini sio hivyo tu, sababu makosa haya ni makosa ambayo anaweza kumnyima mtu haki, afanya mtihani wake, pengine akapewa maksi ambazo sio zake, ambazo zinaweza zikawa ndogo zaidi, zikamwathiri katika maendeleo yake ya masomo. Na kwa sababu inawezekana walibadilisha namba kwa uzembe, kwa taarifa nilizonazo kwamba walikuwa na mfululizo wa namba za awali walizozitumia kwa makosa, baadaye baada ya nadhani wanafunzi kuongea wakaja wakabadilishiwa. Hawa walienda kuambia wanafunzi msiseme, sio? Wanaenda darasani wanawaambia wanafunzi sasa tunarudisha kwenye namba zenu, lakini msiseme, na hawakutoa taarifa ya makosa yao. Wale ambao ni waajiri wa serikali tumeandika barua wachukuliwe hatua za nidhamu, na naamini watafukuzwa kazi. Sidhani kama kuna adhabu zaidi ya kutosha kutuma ujumbe kwamba hatutaki kufanya uzembe kwenye mitihani zaidi ya kuwafukuza kazi moja kwa moja. Pili, shule hii ni shule binafsi, tunaifungia kwa kituo cha mitihani kuanzia sasa hivi, hapataruhusiwa kufanyika tena mtihani pale. Lakini mwenye shule, walimu waliohusika awafukuze kazi mara moja, na asipowafukuza kazi, kamishna wa elimu na kuagiza futa usajili wa shule, tunafunga shule moja kwa moja. Kwa narudia tena, moja, kwa sababu hawa walihusika walikuja kujua makosa yaliyofanyika, badala hata ya kutoa taarifa, kama ilikuwa ni uzembe ambao ulikuwa hauna nia mbaya, badala ya kutoa taarifa walienda kuambia wanafunzi msitoe taarifa. Walizungumza na wanafunzi kwamba msificheni, tufiche taarifa. Waajiriwa wa serikali walikuwa wanasimamia mtihani huo, tumepeleka taarifa, wachukuliwa hatua za kinidhamu, na mimi binafsi naamini hatua stahiki ni kufukuzwa kazi moja kwa moja serikali, ambao ni walimu. Pili, walimu hawa walikuwa wanafanya kazi kwenye shule hii, na hii shule binafsi, hawajaajiriwa na serikali.
Toa maelekezo mwenye shule awafukuze kazi. La hafanyi hivyo, usajili wa shule hiyo kamishna unaufuta. Shule tunafuta, haitatambulika tena kama shule. Na hayo yakifanyika kwa kuanzia sasa hivi kwa kanuni zenu na baraza la mitihani kama mlivyoamua wenyewe, tunaondoa ile shule kama kituo cha mitihani mpaka huko mbele ya safari tutakapojiridhisha kwamba mambo yameenda vizuri. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza kwa kutoa taarifa. Tuliona pale pale ulivyoitoa, lakini hatukutaka kuongea binafsi. Tuliagiza tu baraza la mitihani litoe kauli kwamba tumeona, tunafanyia kazi. Tuliamua kwamba tuhakikishe kwamba tunajua ulichosema kama ni kweli, ili tuchukue hatua stahiki. Usingesema hao wengine wote ambao wengine na wenyewe wamebadilishwa matokeo yao, tungekuwa tunatoa maksi ambazo hazihusiani na jitihada zao walizofanya darasani. Kwa hiyo umefanya jambo kubwa. Nadhani wazazi sisi tutaangalia nini mtoto anavyoendelea kusoma, tunaweza tukafanya nini, kwa sababu ni jasiri na tunamtakia kila laheri. Natoa wito kwa wananchi wote, wanafunzi na wananchi wengine wote, tukiona mtu yoyote anafanya mchezo kwenye mambo ya mitihani, tutoe taarifa, na serikali iko tayari kuchukua hatua na hatua kali mara moja, kwa sababu tusipotoa taarifa, wakati mwingine mtu ambaye hakustahili kufaulu akafaulu, atakuja kuwa daktari wako, atakutibu, atakuua bure. Kwa sisi tungependa matokeo haya ya akisi kweli kile ambacho tunataka kukifanyia tathmini. Inawezekana mtihani usiwe ni njia nzuri sana ya kujua uwezo wa mtu, lakini ndio njia tulionayo na ndio tunayoitumia, na tusingependa kuwe na aina fulani yeyote ya udanganyifu au wizi na njia nyingine zote mbaya. Waajiriwa wote wanaosimamia mitihani waendelee kufanya kazi kwa uadilifu na kwa umakini, kwa sababu tukigundua uzembe ambao kama huo tutachukua hatua. Kwa sababu hawa walimu walienda kuambia wanafunzi, wanafundisha wanafunzi wetu uadilifu kwamba mfiche sasa, msiwaambie watu, wakati tayari washawadhulumu kwa kuwapa maksi ambazo sio za kwao. Taarifa tumeshachukua hatua nyingine ndani ya baraza hilo, tumechukua hatua kimya kimya hapa, nilikuwa hapa muda sio mrefu sana, na sasa tunapambana tu na waendesha mashtaka kuhakikisha kwamba wanaweka mashtaka vizuri, hawa watu wasije wakaepuka. Wengine wala sio Watanzania, wako watu wageni ambao wamekamatwa, na wamekamatwa kwa sababu ya maafisa usalama wa serikali na watu wenye nia njema ambao walitoa taarifa. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba tushirikiane, tutoe taarifa, na sisi hatutopuuza taarifa yoyote. Kama Ipsam ulivyozungumza, tumesoma clip, hatukujui, tumeiona, hatukupuuza. Wewe uliona tumekaa kimya, lakini tulikuwa tunafuatilia mpaka tumemaliza uchunguzi kabisa, ndio nikatuma waje kuwaona na kuzungumza na nyinyi, na nikataka kwa kweli nikuone pamoja na wazazi kuwapa asante zetu. Kwa hiyo kwenye mambo ya mitihani, panapotokea jaribio lolote la udanganyifu na tukilikamata, kushtakiwa na kufungwa. Kwa hiyo hapa karibu tutafanya mkutano na taasisi zote zinazohusika na uendeshaji wa mashtaka na law enforcement kuhakikisha kwamba kwa kweli hatutoi mwanya kwa watu ambao wamekamatwa na ushahidi. Alafu uchunguzi unaendelea tu hauishi, uchunguzi unaendelea hauishi, ushahidi upo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna kesi ya kutosha kuingia mahakamani na kushinda kesi hiyo. Swali jingine, na tumeita waandishi wa habari kwanza kuhakikishia Watanzania kwamba hatukupuuza taarifa hii. Ipsam yeye mwenyewe alivyoona aliamua kujirekodi tu na kutuma, na alifanya ujasiri sana, pengine hakuona mahali gani pa kwenda kutoa taarifa. Na sisi tulivyoiona tulifanyia kazi. Kwa hiyo yeyote ambaye anaona kuna tatizo tutakuwa tunaifanyia kazi. Na baraza la mitihani nawapongeza, kwa sababu wakati mimi naiona napiga simu huku tayari ananiambia tayari mchakato unakwenda, na muda wote kaimu mtendaji mkuu alikuwa ananipa taarifa mfululizo. Sasa hivi tumeenda hivi, sasa hivi tumeenda hivi, sasa hivi tumeenda hivi. Taarifa imekamilika. Ya awali nilikuwa sipo hapa Dar es Salaam, nilikuwa kanda ya Ziwa, ilihakikishwa inaletwa salama, nimeisoma, nikasubiri taarifa ya mwisho kabisa imekuja, ndio maana nimewaita. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba popote paziwafikie Watanzania wote. Na labda niseme, narudia tena, kuna wakati kunaweza kukawa na jambo la bahati mbaya katika management. Sasa hawa walishagundua kwamba yeye anajua namba yangu ni hii, lakini nimekalishwa dawati si la kwangu, namba sio ya kwangu. Wale walivyoona kosa lao kubwa sana kuliko yote ni kujaribu kufunika baada ya kutoa taarifa, kwa sababu angeweza akatoa taarifa kwamba pametokea uzembe fulani, tulikuwa sisi tumeandaa listi, Lakini kumbe listi ya mwisho inatoka baraza la mitihani ndio inatumika na wanaelekezwa hivyo. Kwa hiyo tunaomba tutoe taarifa kwamba hawa walivyoanza mitihani mwanzoni tuliwapanga hivi. Na hiyo ikija baraza la mitihani linapokea na bado linafanya, linaangalia forensic, linahakikisha mambo yangeenda vizuri. Kosa kubwa la hawa ni kwamba kama kweli walifanya kwa uzembe tu na sio kwa nia mbaya, kama walifanya kwa uzembe tu na sio nia mbaya, nia mbaya inakuja pale ambapo wameshagundua makosa afu wanajaribu kuyaficha. Alafu hawa ni wanafunzi wetu, tunawafundisha uadilifu. Unaingia darasani nyewe na walimu na mwalimu mkuu wa shule unaweza kuambia sasa msiseme, maanake mnawafundisha udanganyifu watoto. Ndio maana hawa sioni namna nyingine yoyote kama sio kufukuzwa kazi. Hawa walimu waliohusika wa serikali kufukuzwa kazi, wa shule binafsi wafukuzwe kazi. Sioni adhabu nyingine yoyote zaidi ya hapo. Pengine adhabu nzuri zaidi ingekuwa ni kuwafungilia mbali, kuweka jela. Lakini kwa hapa sana nadhani tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo narudia tena mwandishi kutoka Azam kwamba mtusaidie kupeleka hizi taarifa. Kama kuna matatizo mlete, na mengine anakuja na baraza, kuna mengine anakujaga wana solve tu. Hili tumeamua tulitangaze kwa sababu watu wengi walipata taharuki kubwa. Hata mimi nilipata taharuki kuona kweli Mtanzania anafanya mtihani alafu hali ni kama hii. Kila mmoja aliona nani clip alishtushwa. Sema sisi tulisema tusianze kuongea kwa sababu huwezi kuongea bila kufanya uchunguzi. Tumemaliza uchunguzi wetu tukasema sasa tutakuja kutangaza hadharani. Mtu yeyote mwenye nani alete tuhuma, aseme za kweli, tutafanyia uchunguzi. Lakini tuhuma zote zikija huwa hazipuuzwi, sio Salum? Hatupuuzi kabisa kabisa, hatupuuzi. Tutazifanyia kazi. Na pale ambapo tutabaini kwamba kuna ukweli tutachukua hatua stahiki. Ile kama tukwenda kuumbua sijui mtoto wa Salum amepata mkopo, lakini tunataka tu correct ili kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali imeweza kutenga kwa ajili ya kutoa mikopo kinaenda kwa mlengwa. Sasa hii attempt inataka kutoa warning ya kwenda kulobi, sijui kwenda kulobi wapi, eti waziri asimamishe kamati isifanye kazi. Hiyo lobbying inaonyesha kuna madudu, na nikiona tena sio inaendelea sita sita kuchukua hatua kali sana. Kwa hiyo nataka kutuma salamu tu kwa bodi ya mikopo, kwa sababu niliona attempt mara ambia oh, tumeitwa sijui na kamati gani, tumeambiwa tustopishe wakati kazi nimetoa mimi, nataka na mimi ndio nimepewa kazi ya kusimamia mikopo ya hawa. Na bungeni watu walalamika sana, wanasema tuhakikishe kwamba sijui kuna watu yatima hawajapewa mikopo, afu watu wenye uwezo wamepewa mikopo, afu mimi naunda kamati, afu nisikie kuna mtu anataka kusema kwamba waziri asiunde kamati. Nitakula kichwa cha mtu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.